Fahamu sifa 8 za msomi. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna siku Socrates aliwasha taa mchana kweupe na kwenda nayo sokoni. Watu wengi wakamshangaa na kumcheka, lakini wachache wakamuuliza kwa nini alifanya vile na wakati ni mchana. Socrates akawajibu kwamba pamoja na kuwepo nuru ya jua bado akili za watu wengi ziko kwenye giza zito. Hivyo alikwenda kuzimulika ili waweze kuzitumia akili zao kutafuta majibu sahihi ya changamoto zinazowakabili. Hapa Socrates aliwalenga wasomi. Sasa basi, msomi ni nani? Msomi hubainika kwa sifa nyingi, lakini tuone sifa 8 halafu ujitathmini kama wewe ni msomi au mshenzi. 1. Msomi ni mdadisi, sio mjuaji. Msomi ni mtu anayehoji kila kitu kwa lengo la kuboresha na sio kukomoa. Hadanganyiki. Msomi anaamini kwamba kupitia kuuliza maswali mambo yanakuwa mazuri. Kuhoji sio usaliti wala uchochezi. Kuhoji ni matumizi sahihi ya akili. Ukiangalia mijadala mingi inayoendelea kuanzia mitandaoni hadi mtaani, utagundua tuna washenzi wengi na wasomi wachache. Badala ya kujadili hoja, watu wanajadili watu na kuishia kuvuana nguo. Msomi anajadili hoja kwa akili, mshenzi anajadili hoja kwa hisia, na kuishia kugongana nazo uso kwa uso. Msomi ni mtu mwenye subira, hana papara kwa sababu utamu wa maisha ni kuwa na moyo wa subira. Moyo wa subira utakupa mwanya wa kuhoji kabla hujatoa majibu ya tatizo lililopo. Ufunguo wa kila kitu ni subira. Utapata kifaranga kwa kuangua yai na sio kwa kuvunja yai. Jambo la muhimu ni kutoacha kuhoji, alisema Albert Einstein. Ni katika kuhoji mambo mengi yamevumbuliwa. Anayeuliza mengi, atajifunza mengi na kubaki na mengi pia. Kuuliza si ujinga. Msamiati wa kwa nini ambao ndio msingi wa kuhoji na udadisi unazidi kutoweka kwa kasi katika jamii yetu. Msomi unatakiwa uhoji hata maamuzi yako. Dr. Ayubu Rioba anakwambia kuna wakati hakubaliani hadi na maoni yake mwenyewe, lakini huwa anajivumilia. Huu ndo usomi sasa. Msomi anahoji kabla kufanya maamuzi na si badala ya maamuzi. Einstein aliwahi kusema, kitu muhimu sio kuacha kudadisi, udadisi ni hali ya kupiga picha ya vitu akilini kabla kuvifanya. Udadisi ni kama kuwa na karakana akilini, alisema Jack Youngblood. Wakati wasomi huhoji kabla kutenda, washenzi hutenda kwanza halafu ndio wanahoji. Wanatoa majibu kabla kujua swali. Kutoa majibu kabla kujua swali ni sawa na kunoa kisu kwa ulimi. Matokeo yake yatakushangaza. Dhambi kubwa kuliko zote duniani ni kutoa majawabu ya maisha pasipokuwa na maswali sahihi kuhusu maisha. Huko ni kubahatisha maisha. Kumbuka maisha sio kubahatisha, ni kupatia. 2. Msomi ni mtu anayetembea ili kujifunza. Msomi ni mtu anayefanya safari nyingi za kujifunza. Kwa msomi safari ni kitu muhimu sana. Hakuna msomi anayeweza kula hela ya likizo. Lazima aitumie likizo kubadilisha mazingira anayoishi na sio kuongeza makochi. Katika bajeti za msomi, safari haikosi kama ilivyo pombe kwa mlevi. Tembea uone, usingoje kuambiwa, duniani kuna mengi yote yanakusubiri, aliimba Remmy Ongala. Kutembea kunafungua akili zaidi. Kutembea kunatoa tongotongo machoni. Kutembea kunaondoa ukungu kichwani. Kutembea kunaondoa ushamba pia. Kutembea kunaondoa tabia ya kufanya vitu kwa mazoea. Kutembea kunaepusha jeuri ya ujuaji. Avumaye baharini sio papa peke yake. Kuna nyangumi pia. Msomi hasafiri kwenda kudua. Anasafiri kwenda kujifunza kweli. Msomi akipata nafasi ya kwenda ughaibuni lazima arudi na maarifa nyumbani, sio nguo, viatu na perfume. Wala haishii kuogelea kwenye fukwe za huko na kunywa mvinyo malkia. Bali anahoji na kujifunza namna kuanzisha fukwe kama hizo nyumbani na namna kutengeneza mvinyo kama malkia. Anarudi na funzo. Wahenga husema, Atembeaye sana na jua, hujua. Mtu mwenye uzoefu mkubwa wa kuzunguka sehemu mbalimbali ana upeo mkubwa wa mambo kwa sababu ya kukutana na watu aina mbalimbali. Kutembea ni elimu ya hali ya juu, Warusi wanasema. Ni heri ujionee mwenyewe walau mara moja kuliko kusikia mara 100. Kuona ni bora kuliko kusimuliwa. Unaweza kusema unaona kupitia television, lakini ukweli ni kwamba kwenye television huwezi kuuliza swali. Tangu uanze kazi na sasa unakaribia kustaafu, hujawahi kutembea na bado unajiita msomi. Unafundisha habari za mlima Kilimanjaro lakini hujawahi kwenda kujionea mlima huo, anajiita msomi. Hujawahi kutoka nje ya kituo chako cha kazi tangu uajiriwe na kujiajiri na sasa unazeeka. Hapo huwezi kuwa na mawazo tofauti brother. Tembea uone, vya kuambiwa havinogi. Usomi sio kujitenga na jamii, usomi ni kujichanganya na jamii. Sasa unajichanganya vipi bila kutembea? 3. Msomi ni mtu anaendelea kujifunza kwa sababu elimu haina mwisho. Baada ya kumaliza masomo yake ya darasani, msomi anaendelea kujifunza kwa njia mbalimbali kama vile kujisomea vitabu. Yeye hasomi kwa ajili ya cheti. Hata akimaliza shule haunguzi vitabu, anaondoka navyo na kuendelea kujisomea kwa ajili ya maarifa zaidi. Anajisomea vitabu mbalimbali ili kujipatia maarifa zaidi. Kuna uelewa wa jumla ambao sio lazima mtu awe amebobea katika fani aliyosomea. Sio lazima mtu kwenda darasani kusomea uchumi ili kujua hali ya uchumi wa nchi. Msomi huyajua haya kwa kujisomea. Mtu unajiita msomi na wakati hujui uchumi wa nchi yako unakuwa kwa kiasi gani. Lazima Zitto Kabwe akuchechafye tu. Msomi hufuatilia taarifa za maisha kila siku nje ya darasa. Msomi asiyefahamu siasa ya nchi yake inaendaje kwa sababu tu kaaminisha siasa ni mchezo mchafu, anatia aibu sana. Kiu ya msomi ni kujua zaidi. Hata akiwa safarini, utamwona na kitabu au gazeti sio miwa na ice cream. Wakati wa kuchimba dawa, msomi huangaza bookshop kwanza, sio nyama choma kwanza. Siku zote ana kiu ya kujua zaidi. Dunia inabadilika kwa kasi sana. Ndiyo maana msomi anatakiwa kwenda na kasi ya dunia kwa kuendelea kujifunza. Msomi wa kweli hakubali kubaki nyuma kama mkia wa mbuzi. Kwa wastani msomi anasoma si chini ya vitabu viwili kwa kila mwezi. We unasoma vingapi kwa mwezi ndugu yangu? Kwa msomi kutosoma vitabu sio ustaarabu kabisa. Kutojisomea hukufanya ubaki nyuma. Na msomi kubaki nyuma ni aibu. Msomi aliyefuzu na kupata shahada katika fani aliyosomea, asipoendelea kujisomea baada ya muda mfupi atarudi kuwa mjinga maradufu. Jamii inapokuwa na watu wa namna hiyo ni hatari, maana hawana tena elimu, wamebaki na vyeti tu. Ni kama kisu kisiponolewa kitakosa makali, hakitaweza kukata tena. Kadhalika, ubongo usiosoma hudumaa na kuna hatari ukatoweka. 4. Msomi ni mtu anayekubali kukosolewa kwa sababu mkamilifu ni Mungu tu. Msomi anapokosolewa hakasiriki na kutukana. Badala yake anafurahia ukosoaji. Usipotaka kukosolewa utatetwa. Kupitia ukosoaji watu wanaongeza maarifa zaidi. Msomi anaamini ni wajibu wa kila mtu kukosoa. Msomi huchukulia ukosoaji kama changamoto za kuzidi kutoa majibu ya mambo yanayoizunguka jamii yake kwa usahihi zaidi. Hakuna vema pasipokosa. Ukamilifu wa binadamu hukamilika pale mazuri na mapungufu yake yanapowekwa mezani. Kukosea ni ubinadamu, lakini kusahihisha pale ulipokosea ndo hufanya ubinadamu wako uwe na maana zaidi. Kukataa ukosoaji ni ulemavu wa akili. Kazi ya Mungu tu ndiyo iliyokamilika. Tukosoane kwa lengo la kurekebishana, tufanye yaliyo mema kwa manufaa ya taifa letu. Tusikosoane kwa lengo la kukomoana au kukomeshana, alisema Dr. Mwigulu Nchemba. Msomi anapenda kukosolewa kuliko kusifiwa. Anapogundua amekosea ni mwepesi wa kujirekebisha na kusonga mbele, hana muda wa kupoteza. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri, alisema Mfalme Suleiman kupitia Mithali 12 mstari wa 15.
Ukosoaji hujenga msingi imara wa utendaji. 5. Msomi hulinda vizuri ulimi, kwani ndiyo nguvu yake. Ulimi hauna mfupa lakini unang'ata zaidi ya meno. Ulimi ni kiungo kidogo sana lakini kimefanya makubwa. Wengi hutumia ulimi kuua. Ulimi umetenganisha familia na kusababisha watoto wa mitaani kuongezeka. Ulimi umesababisha watu kujinyonga. Migogoro yote duniani huanzia kwenye ulimi. Msomi hasengenyi, anaonya. Msomi hateti, anasema. Msomi hachonganishi, anapatanisha. Msomi hutafakari sana kabla kusema. Mtu mwenye busara huzuia kinywa chake asinene bila kufikiri. Hata atukanwapo hujizuia kurusha ngumi. Anaidhibiti hasira yake vizuri. Mfalme Suleiman anasema, mwanadamu mwenye busara husitiri maarifa, bali moyo wa wapumbavu hutangaza upumbavu. Ulimi wa msomi hautangazi upumbavu, unatangaza maarifa. Msomi sio mwepesi wa kutoa matamko. Anasikiliza zaidi kuliko kuzungumza kwa sababu binadamu kapewa mdomo mmoja na masikio mawili ili asikilize sana na kusema kidogo. Msomi anatafakari sana kwa sababu kazi ya ubongo ni kutafakari. Msomi ni msema kweli daima, fitina kwake mwiko. Msomi hata kipato na shida namna gani, kamwe hawezi kupuuza ukweli. Anajua njia ya muongo ni fupi. Ukweli hauchanganywi na uongo, ukabaki ukweli daima. Sumu kidogo ya panya ichanganywe na unga au mkate, kikabaki kwa chakula bali sumu. Chakula jumlisha sumu ni sumu. Uongo jumlisha ukweli ni uongo. Ukweli haufahamiki kwa kusemwa na watu wengi zaidi. 6. Msomi ni mchapakazi na mwenye fikra chanya kuhusu maendeleo. Msomi hafikirii kufanikiwa ndani ya siku moja kwa sababu fikra za maendeleo ya siku moja ni fikra za washenzi kwa sababu husababisha watu kuwaka tamaa na kukosa uzalendo. Msomi haamini katika kubebwa. Anasimamia haki. Hana ukabila wala upendeleo. Msomi anaamini fikra tegemezi huzaa umaskini kwa sababu imeandikwa, mtegemea vya nduguye hufa maskini. Kwa mtazamo wa kisomi, maendeleo yanakuja kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa na sio bidii peke yake. Wanaotumia bidii hufa maskini. Smart workers die rich, hard workers die poor, alisema Pastor Mensa Otabil wa Ghana. Msomi anachukia sana rushwa, uvivu na tabia kujipatia utajiri pasipo kufanya kazi kwa uaminifu. Sio mwizi, hatoi wala kupokea rushwa. Msomi anaamini kufanya hivi ni ushenzi. Yeye anaamini maendeleo hupatikana kupitia ushindani. Msomi haamini katika kuchanjwa chale na kulala chini ya kitanda ili kupata utajiri. Msomi anafanya kazi kwa matendo na si maneno, kwani dunia ya sasa haihitaji maneno maneno. Vini Reg aliwahi kusema, kila siku nikiona jina langu halipo kwenye ukurasa wa watu matajiri zaidi duniani, naenda kuchapa kazi, haendi kuiba, hatafuti rushwa. Msomi hana msamiati haiwezekani katika kamusi yake. Haiwezekani ni msamiati wa washenzi wanaomwachia Mungu kwa kila kitu, badala ya kutenda kwa kadri Mungu alivyowabariki. Eti kuwa maskini ni mapenzi ya Mungu. Uvivu huleta ufukara na njaa kali. Kauli mbiu ya msomi ni kwamba mvivu ni mtumwa wa mtu mchapakazi. Hakuna msomi anayekubali kuwa mtumwa. 7. Msomi ni mtu anayeheshimu muda kwa sababu muda ni mali. Ukweli ni kwamba huwezi kutenganisha mafanikio na muda. Kama unahitaji uone mafanikio, ni lazima uheshimu muda. Msamiati twende tukapoteze muda kidogo haupo kwenye kamusi ya msomi. Watu waliofanikiwa na walioshindwa wote wana masaa 24. Tajiri na maskini wote wana masaa sawa. Utofauti upo katika matumizi ya muda. Tofauti yao ni kwamba wakati mmoja anatumia muda wake kuchapa kazi, mwingine anatumia muda huo huo kulaumu na kulalamika. Matokeo lazima yawe tofauti. Anayepoteza muda katika kulaumu lazima muda umpoteze. Anayetunza muda katika kufanya kazi lazima muda umtunze. Msomi ni mtu mwenye mpangilio na ratiba maalum katika mambo yake.
Ndio maana hupata muda wa kupumzika. Mipango hukusaidia kutekeleza kwa wepesi na uharaka zaidi majukumu yako ulionayo na kupata muda wa kupumzika. Roma haikujengwa kwa siku moja. Bidii haina maana kufanya kazi bila mapumziko. Ukitambua jinsi ya kuheshimu muda wako, kufanikiwa ni lazima hata kama hutaki. Mafanikio yote chini ya jua, msingi wake mkuu ni nidhamu ya muda. Ukichezea muda ujanani, utasumbua wanao uzeeni. Miaka inakimbia sana. Leo ni kijana, kesho ni mzee. Msomi anajua siri zote hizi. Anayekwenda tofauti na haya sio msomi, ni mshenzi. Dunia hii sio ya baba yako. Ukichezea itakumeza. Shauri lako. 8. Msomi ni mtu anayetoa suluhu kwa matatizo ya jamii badala ya kulaumu tu. Msomi ni mtu atumiaye usomi wake kuleta ahueni kwenye jamii, na siku zote jamii humkumbuka kwa jinsi elimu yake ilivyoleta ahueni na sio ukubwa wa elimu yake. Moses Machali anasema, msomi ni mtu yeyote mwenye kuonesha mambo muhimu manne ambayo ni tabia, ujuzi, maarifa na mwelekeo sahihi kadri ya mahitaji halisi ya jamii. Msomi ni kioo cha jamii katika kutii mila na mamlaka katika jamii, hufanya jambo kwa weledi, kuboresha maisha yake na ya jamii pia. Hutatua changamoto zinazomzunguka yeye na jamii, haishi kwa maigizo. Huwezi kuitwa msomi kama hata kuishi na jamii yako umeshindwa. Huwezi kuitwa msomi kama umeshindwa kuelewana na mkeo. Huwezi kuitwa msomi kama kila siku unatwangana na mume wako. Basi bwana, mengi zaidi kuhusu wasomi na elimu, nunua kitabu cha Wasomi Huru Gerezani. Sasa kinapatikana katika hard copy kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kwa hapa Dar piga simu namba 0785 48 7318. Arusha 0744 1260 82. Mwanza ni 0756 17 95 73. Na Kahama 0769 00 62 32. Songea ni 0712 64 83 87. Na kwa soft copy piga simu namba 0753 66 54 84. Bei ya soft copy ni 5,000 tu. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mingineyo mtazidishiwa, alisema Denis Mpagaze, mwandishi mashuhuri wa historia za viongozi barani Afrika. Mwandaji ni Dennis, mimi naitwa Ananias Edgar.